Eneo la hapa Inyala na maeneo mengine ya nyuma huko, kila pointi kutakuwa na askari ambao watakuwepo. Kwa hiyo niombe ushirikiano kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kwenye maeneo yote yale ambayo ni hatarishi kwa ajali za barabarani, watakuta askari ambao wapo tumeweka na tumeweka kwa ajili ya usalama wao wa kuhakikisha madereva wajeuri wanashughulikiwa. Kwa hiyo watoe ushirikiano na kuweza kusaidia kuokoa maisha yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pia magari yote yanayotoka upande wa Mbeya kwenda Makambako, hapa kwenye hili eneo la maegesho kabla ya kufika Tazama Pipeline, tumepanga askari wa ukaguzi wa magari kuhakikisha kwamba magari yote yale ya mizigo yanasimama na kukaguliwa na wakaguzi wa magari. Kwa hiyo hatutataka kusikia visingizio vya hao madereva wa magari makubwa kuanza kukaidi amri ya kukaguliwa na askari pale, kwa sababu kufanya hivyo itatusaidia kuona ni magari gani mifumo yao ya breki na mifumo mingine imekaa vizuri zaidi ili yaendelee na safari kwenye mteremko huo.
Tangia tumewapokea kwa kweli sasa hivi wanaendelea vizuri, tofauti na walivyofika toka jana.
Kwa hiyo hawa waliopo kwenye wodi, shida kubwa waliokuja nayo ni ipi katika majeruhi waliopo?
Walio wengi karibu wote wamepata matatizo kwenye vichwa. Na wameshafanya vipimo, kwa hiyo tunasubiri tu majibu ya vipimo ili waendelee na huduma.
Okay.